Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limeipiga faini ya shilingi milioni 12 halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa kosa la kutotunza mazingira ya mji huo na kukiuka agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli linalowataka kuweka mji safi. Pendo Salu anatuarifu zaidi kutoka mkoani Tabora.
Ni baada ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Luhaga Mpina kufanya ziara ya kikazi kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora na kujionea hali ya uchafu ulioenea katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la soko la Kachoma.
Kalisha uchafu hapo kwa siku 3. Mheshimiwa, hii siku 4 anavyosema hawa, kwa kuna gari kubwa. Moja lile nani yale matindiko limeharibika kijiko chetu. Ndio kilikuwa tunatengeneza kile kijiko. Mheshimiwa Waziri, ukipita sehemu zote hapa pekee katika makontena 20 hapa tumeweka 6. Sasa unaweza kujua kwa namna gani sisi tunapa kipaumbele.
Baadhi ya wafanyabiashara wa soko hili wameonyesha kukerwa na hali hii ya uchafu huku wakikosa ushirikiano mzuri kwa uongozi wa manispaa.
Miundombinu ya hapa haifai, Mheshimiwa Waziri, na ni kero ukizingatia kwamba hata sisi tunaozunguka tunaofanya shughuli katika eneo hili halmashauri wanashindwa kutuboreshea ingalau hata kutuwekea mulamu. Nadhani wewe waziri unaona kwa macho yako.
Sisi tunachosema wewe mwenyewe unakiona mkurugenzi, naibu waziri, ukizunguka pale utaona uchafu na zaidi ya mwezi, kwa sababu uchafu wa wiki moja hauwezi kuwa umeloa kiasi kwamba umeshikana, una zaidi ya mwezi. Tunalalamika, tunateswa. Ni ng'ombe ambao tunakamuliwa maziwa lakini hatupewi majani kula.
Hali hii inatishia afya za wananchi, hivyo Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira likalazimika kutoa adhabu kwa uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Na uzembe wa wazi wazi unaoonekana kufanyika hasa katika management ya damp, baraza fine shilingi milioni 12 na zilipe ndani ya siku 14, ikiwa ni pamoja na kutupa mkakati wa kuhamisha hilo dampo na kutengeneza dampo lingine la kisasa.
Kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.